Naitwa Ali Idi Isa, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma Dar es Salaam. Natoa mafunzo katika fani ya maabara. Fani ya maabara ni fani ambayo inatolewa katika vyuo vinne kwa upande wa VETA. Kuna chuo cha VETA Dar es Salaam, chuo cha VETA Mtwara, chuo cha VETA Manyara pamoja na Pwani. Sasa malengo makuu hasa katika fani hii ni kuweza kutoa mafunzo ya maabara kwa watu ambao au kwa jamii ambayo wanapata fursa ya kuja kupata mafunzo haya. Na mafunzo haya tunaendesha kwa muda mrefu na muda mfupi. Muda mrefu ni miaka 2 mpaka 3, lakini muda mfupi ni miezi 4. Ada yetu kwa muda mrefu shilingi 60,000 kwa mwaka, lakini kwa muda mfupi ni 350,000. Sasa mbali na kutoa mafunzo haya maabara tu, mwanafunzi ana uwezo wa kupata ajira sehemu mbalimbali. Anaweza akajiajiri mwenyewe kwa kuzalisha bidhaa mbalimbali, lakini vile vile akaajirika katika taasisi mbalimbali za serikali kama TBS kwa mkemia mkuu, maabara za vyakula, maabara za kilimo, maabara za udongo na maabara nyingine nyingi ambazo ni muhimu. Hivyo kupitia fani ya maabara tunaweza sasa kuthibitisha na kutoa ubora na viwango katika bidhaa ambazo zinazalishwa nchini na ambazo zinatoka nje kuingia nchini. Sasa katika ubunifu na uzalishaji wa mbolea wa bidhaa mbalimbali tumeweza kubuni au kutengeneza mbolea. Mbolea hii ni mbolea ya maji ambayo ni hai, tuseme ni mbolea hai ya maji inayotumika kukuzia, kupandia mazao mbalimbali na kuwasaidia wakulima kupata mazao ya kutosha katika kilimo chao. Lakini vile vile mbolea hii ni ya asili, ambayo nimesema mbolea hai maana yake ni asili. Imetengenezwa kwa kupitia mazao mbalimbali ya baharini kama mwani na mabaki mbalimbali ya mazao ya baharini kama samaki na substrates zingine. Lakini vile vile tumeweka pia damu iliyokaushwa kwa ajili ya kuongeza virutubisho. Na mbolea hii tunasema ni nzuri kwa sababu imecontain au inakuwa ina nutrient nyingi sana kuliko zile zingine ambazo tunazijua ni za organic. Kwa maana hiyo, kwa wakulima na Watanzania kwa ujumla tunawakaribisha kuja kuona na kutumia mbolea hizi ambazo zimetengenezwa kwa faida kubwa wa Tanzania na wakulima, ili kuweza kuwasaidia kutoa bidhaa mbalimbali, kutoa kilimo mbalimbali katika mazao yao na kujikwamua kimaisha pamoja na taifa kwa ujumla. Na mbolea hii ya lita 5 inatumika kwenye shamba la eka 5, kwa maana kwamba utaizimua au utaidiluti na maji ya lita 500 na utapuliza katika shamba lako, utapuliza kwenye majani pamoja na shina. Kwenye majani kama kuna bakteria, kama kuna wadudu mbalimbali ambao wanashambulia yale mazao, basi hii mbolea inaenda kuwatoa wale wadudu na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mazao ya kutosha yenye tija, lakini vile vile kuwasaidia kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine juu zaidi.